Mara elfu elfu,
Even if you use it 1,000 times,
haiwezekani meza ya Bwana ikawa Yesu kama chakula.
even though Jesus is food,
Haiwezekani meza ya Bwana ikawa Yesu kama chakula kama imani yako haijajengwa katika hilo.
it cannot be that Jesus has food if your faith has not been built in meaning
Ina maana ya kwamba imani uliyoiweka wakati unatumia meza ya Bwana
the faith that you put when you're using the Lord's table
ndiyo inakupa kutumia meza ya Bwana kiuhalisia kama ipasavyo.
is what gives you the ability to use the Lord's table.
Kwa maana kwamba unapokuwa na imani ya meza ya Bwana kwamba meza ya Bwana ni sawasawa na mtu anayetumia chakula nyumbani kwako,
Meaning, when you have the faith with the Lord's table, that the Lord's table is the same way as you use food at your own home.
utalinganishwa na kanisa la Korinto.
You're going to be like the Corinthian church.
Haleluya!
Amen.
Maana kanisa la Korinto wakati walianza kutumia meza ya Bwana,
Because the Corinthian church, when they started using the Lord's table,
walianza kutumia kwa mazoea
they used it as familiarity,
sawasawa na chakula chao cha nyumbani.
just like a normal food in their home.
Kwa hiyo ndio maana ukisoma kwenye waraka ule wa kwanza wa Paulo,
That's why when you read in the first,
analiambia kanisa la Korinto kwamba
he told the First Corinthians,
nyumbani kwenu mna nafasi ya kula chakula kwa ajili ya kushiba,
in your own home you have a place where you eat to get full.
lakini hiki si chakula kinachokuja ili ushibe,
But this is not the food that came so you may be full.
kwa sababu ni chakula kilichobeba baraka
Because it's food that is carrying or curse,
au laana, kulingana na mtazamo wako wa namna unapotumia.
according to the way you use it.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo sasa imani yako inaona nini?
So, what does your faith see?
Kwa Mungu au tunapotembea katika maisha ya wokovu,
To God, or when we walk in salvation,
jambo kubwa ambalo linatupa kufanikiwa katika vitu vya rohoni
the greatest thing that can save us to be successful in God
ni imani unayotembea nayo.
is the faith that you walk with.
Haleluya!
Amen.
Kwa